So nimeamua kubadilisha muonekano wa nyumba yangu because nilikuwa nimeshakaa na ile ile muonekano wa kila siku. Kwa hiyo kila nikiingia nyumbani napaona kama vile pako the same thing, kwa hiyo hakuna excitement tena. Unajua raha ya sehemu, mimi personally napendaga niwe naona sehemu iko mpya every day. So nikamwita yule yule designer wangu ambaye amenidesignia mara ya kwanza, James, taja kufanya marekebisho ku twist kabisa upside down ili iwe mpya. Kiukweli kabisa sikupenda alichokifanya. Yaani sikupenda chochote kwa sababu rangi zilikuwa ziko ovyo, vitu ambavyo nilikuwa nataka sijaviona, yaani it was just a mess.
James yuko wapi?
Is it time?
No, what is this? What is this, James? What color is this?
It's warmest, it's not the color, it's the warmest.
What is this? Is this what I wanted? Is this what we like agreed on? Oh God, no, no. What is the point of me telling you kubadilisha nyumba? What is the point? Wewe fundi umeambiwa nini kwani?
No. Tulikaa chini tukakueleza.
Okay, what was the point of us kutoa ile maroon? Because I wanted my house to change. What's the point? Okay, do you guys even see this? Nyie mmekaa as in, do you guys even see this?
Well, zile ni rangi ambazo tulikubaliana kwa ile kazi, lakini yeye mimi nilishangaa tu, hata sielewi alipotoka. Ametoka huko na hasira zake, akaja hakusalimia wala nini, hata kuuliza kazi inaendeleaje. Anakuja tu, sitaki rangi, sitaki rangi, sitaki hiki, sitaki hiki. I was shocked kwa kweli, very much shocked. Nyumba bado haijaisha.
I don't like it. I just don't like it. I don't like anything about it. I don't like anything, James. Yaani unanitibua, unanitibua kwa sababu this is my house. I am the one who decides whether I want something or I don't. I don't want this. I don't want this Martin. Stop, stop. No, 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 no. Stop. Just talk. No.
Naongea naye kwa sababu bado hajamaliza, mkubaliane.
No. Stop! Stop it!
Hapa nilipo nina hasira, nimekereka, sijisikii kufanya hata idari. Yaani I'm so pissed. I'm out of here.
Situation ambayo ilikuwa imetokea pale ni jambo la kawaida kabisa ambalo inahitaji kuelewana kati ya interior designer James pamoja na yeye Wema, lakini Wema alipanic tu kwa sababu kwa mimi kwanza nilikuwa hata sielewi kitu gani kinaendelea, sababu nilikuwa naona ndo kwanza rangi inatolewa, lakini akasha panic, anaongea vitu vingi ambavyo kimsingi vilikuwa havina maana. No, Wema msikilize, sababu anakuambia nyumba haijaisha, it's
Don't talk to me. Don't talk to me.
Nyumba bado
Basi,
simple clear.
haijaisha,
futa basi, futa. Hivyo, staki,
kwa
Bado nyumba
staki.
sababu sasa hivi
No,
haijaisha.
tulivyofika, tumefika
futa.
Okay, ulikuwa unataka nini wewe?
mbali.
I Don't want that color. I don't want any, as in I just
It's not that it's completely ni kitu kingine kabisa.
But mwenyewe ndio umeridhia
sipendi.
Ile ni wallpaper.
Amefanya maroon.
That was not I mean, that was not maroon. That was Verosa. So it was yani rangi nyingine kabisa, yani kabisa kabisa. Completely different.
We had maroon in the beginning.
It's not maroon, it's Verosa Rosso at the point ni nani nyingine kabisa.
msikilize Wema. Ukileta hasira hamna kinachotokea sawa.
It's not a wallpaper. Ile ni wallpaper. You understand? Tulotoa ni wallpaper, but hii ni blocks, it's completely new, different kabisa. Kabisa. Just naomba tu uniache hizo siku mbili nimalize and then you come back.
Oya, hawajakuandika?
Please, I beg of you.
But he was not supposed to be here, Wema. Atakuwa subiri nyumba ishe ndio urudi.
That's the point, Martin.
I mean, this is my house, right? This is my house,
It's your
No,
right?
house, yes, lakini
but ulikubaliana naye kwamba
And I choose when to come. Mi nachagua when to come to my house and now
umenikabidhi, lakini hizo siku hazijaisha.
ulimkabidhi nyumba aifanye anachokitaka wewe. Kwa hiyo usubiri amalize then utarudi.
Just give me those 2 days nimalize, then you come back. I beg of you. It's not maroon. This na Martin mwambie please.
But when unani James, ulichofanya sio ustaarabu. Kama ni nyumba yake utakuwa kubaliana naye rangi kabla hujaanza kufanya kitu chochote.
Nishakubaliana naye rangi Martin, ilikuwa tuliotoa ni wallpaper ya maroon. Tumwambia tunatoa wallpaper tunaweka nani design nyingine kabisa ambayo apart from wallpaper.
But why umechagua rangi bila kumshirikisha? Kwa sababu tatizo ni kwamba hajapenda, sio design, hajapenda rangi, anasema rangi ni ile ile.
Lakini of course that's the part. She is not a designer. I am a designer. Rangi, kuna ukuta, kuna curtains, kuna sofas.
I swear to God, I'm getting so mad right now. I don't like my house. I'm supposed to love my house. I love my house in the beginning.
Of course, it's not done yet.
I don't love it right now. I don't like that color.
But Wema haijaisha bado nakwambia.
Sitaki tu. I just don't like it from the beginning.
It's taking those 2 days.
That is, I'm mawingu bwana. Me, I can see it. I can see it.
Lakini siku si bado siku mbili, Martin.
Wema, unaweza ukaenda after 2 days rudi kama bado itakuwa imeharibika, kwa sababu at the end of the day
Mkataba bado siku mbili. Mkataba bado siku mbili. Just siku mbili nimalize, then you come back. I beg of you. Siku mbili ziishe, then you come back. Kama hujapenda mimi nitaingia hasara, then nitabadilisha. Siku mbili. Siku mbili tu naomba.
Wema
Mi siipendi. I'm just, yani, umenichanganya because I don't even know how my house is gonna look.
anakwambia hajapenda.
Mkataba wenyewe haujaisha, siku mbili nimalize. There's so many ways. Yeye kwa mimi na yeye tulivyokaa ameniambia anataka nyumba yake iwe na mwanga. Sawa? Zamani ilikuwa giza, sijui nini, tubadilishe na mwanga. Kuna nini, pazia, masofa, flowers, decorations, picha, tutabadilisha the house will change.
I just don't like that wall. Sitaki tu.
Wema, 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 basi hebu acha usumbufu. Okay.
Listen basi, kwani nyumba ni ya nani jamani?
Nyumba ni
Mbona
No, but acha
yako.
kama vile tunapigizana makelele?
usumbufu, wewe umemtafuta mwenyewe.
If nikiamua kuweka rangi ya kijani nitaweka, nikiamua kuweka rangi ya I specifically do.
But why did you hire me at the first place? That's the point. Why did you hire me at the first No.
Oh, now, why did I hire you?
No, but he's being real.
Why did you hire me? Because you trust me, right?
Kwa sababu kama wewe umetaka nyumba yako ibadilishwe, ameibadilisha nyumba, unafanya
Because you trust me and you trust my work. Nisha.
Wema
Mimi ndo maana nilisema hivi, akikaa mbali siku hizi ndio sio nafasi.
ana vielele sijui tuseme.
Nilikuwa najaribu kujaribu kuongea na wote wawili kwa sababu ni watu ambao nafahamu kwamba wanafanya kazi wote siku nyingi. Kwa hiyo kukatokea mabishano ya lugha na madam alikuwa mkali kidogo na James naye baadaye akawa kama anakuwa mkali. Kwa hiyo kazi ni kujaribu kumtuliza na kama meneja kulikuwa tunafanya ni kumjaribu kumfanya James aelewe, amsikilize madam amuelewe kitu gani alikuwa anataka, na madam amsikilize James labda kuna kitu gani kizuri anataka kumfanyia.
Kwa sababu kwa kuja ukija
2 days imebaki.
Jamani, nyumbani kwangu, kwa hiyo nikiwa nataka kuja kuchukua kitu sitakiwi kuja kuchukua kitu.
Just 2 days. No.
Tuma
unakuja
As
mtu
Sio kwamba
in,
akuchukua, sababu
this, of course,
mtume mtu aje kwa sababu
umesema mwenyewe unatakiwa
this is my house.
so now I have restrictions in my own house.
uondoke. Because you want something good, then ondoka, iache nyumba, utarudi utaikuta.
You don't have restriction. This is your house and nobody.
kwa sababu kwa jinsi ambavyo anaonyesha ile nani yake.
Huyu hajamaliza kazi yake, ndo kwanza ameanza ukuta wa kwanza.
Siku mbili nimeomba, siku mbili, siku mbili kazi inaisha, Martin. They should come back and everything will be different.
Ukiangalia schedule yake unaionaje mpaka sasa hivi?
Eh?
Usipanic bwana. Pambana kama James anakosa amani.
Sio hivyo lakini.
Hivi Wema, hamna kitu ambacho unaweza ukakipenda.
Eh?
Wewe kila kitu kwako kiko tofauti.
Yaani kwa nini usisubiri kwanza ukaona
Yaani huna
It's not done.
maisha?
Yani kuwa patient siku mbili tu, only 2 days basi.
subira.
Only 2 days, Martin, I beg.
Hivi hujishtukii watu wote sisi tumekaa na kuangalia wewe mtu mmoja.
Wewe sio ulikuwepo, Martin, tunabadilisha. Kwa kweli sio mara zote wanabishana na wateja. Ni mteja mtu ambaye anatakiwa kumsikiliza. Kwanza napenda kumsikiliza mteja sana, kwa sababu yeye mwisho wa siku yeye ndio anayekaa ndani ya nyumba na kutumia kila kitu ambacho mimi nafanya, kuanzia rangi, kama makochi, kama nini kama nini.
Nilikuwa siwezi kuelewa nikisimama upande wa James au upande wa client wangu ambaye ni Wema. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuelewa ni kuweza kuwaelewa watu hawa wawili, lakini da.
Alafu
Umeambiwa nyumba haijaisha, nenda ukakae uliko unakaa, utarudi utakuta nyumba inakutaka.
Siku mbili
Kama sio amesema atatoa, ataweka
nafanya kazi
na
unapokutaka wewe.
usiku, asubuhi, mchana, jioni.
wamekwambia uendelee kukaa huko huko.
Na
Ukija hapa unakuta kazi
Just
kama uko unajua rangi
imeisha.
kwanza muda nilopewa ni mchache.
ungefanya mwenyewe.
Martin amenipa wiki moja kubadilisha the house ambayo tumefanya mwanzo kwa mwezi sijui.
Simple and clear.
Nafanya kazi kwa wiki moja. Nafanya kazi asubuhi, mchana, jioni.
Unalipwa tu.
For her, of course nalipwa. Martin,
Unaongea nini? Of course nalipa.
No, si umesema kwa wiki moja naweza kufanya kazi.
Sawa, ndo sasa tulikaa tukakubaliana
Then
Of course hata mimi sitaki kuongea naye, nataka nifanye kazi yako niondoke nimalize. Kwa nani anataka kukaa kwa nyumba ya mtu mama?
kwa sababu okay, you have a room, you're here. Ungemwita James, I don't like this and this and this. Can you change it? Yangeisha, why tunatengeneza huu mlolongo mkubwa kelele ambazo hazina maana?
Siwezi kufake.
You're not faking, but unatumia ustaarabu.
Then you go.
2 days.
So not evil. Wema, you need to apologize to him.
Kwa sasa hivi
Simple and clear.
Martin, tushaenda process nyingi. Tumeshabadilisha sofa, tumeshabadilisha curtains, tumeshafanya nini.
Wema.
Sasa hivi tena kusema tuanza kutoa mambo ya kutoa nini, tumeshatoa wallpaper, tumeshafanya nini.
James, James, thank you. Thank you, James.
No, listen, let me finish.
Thank you. Oh, okay. Ah.
Mimi kama mimi ninajiamini kwamba mimi naweza nikafanya hivi kikawa hivi na kikigeuza hivi, kama likosa likawa zuri kama hivi, huwa najua mimi mwenyewe nafanyaje.
James kakosea, but madamu alivyo approach James hajatumia tu ustaarabu.
Martin, mimi sioni kosa langu lolote, sioni kosa langu kwa mimi sioni kosa langu, ndio maana mimi nambembeleza, lakini anipe hizo siku mbili.
Ah, oh, okay.
Then hizo siku mbili zikishaisha, she can do anything with it. She can come and yell and insult and kill me if she wants.
I am gonna kill you if I find my house.
It's 2 days, anything.
Na msipomuua?
Nitawatoa roho. No, njoo ni fix kilemba changu.
Mimi siwezi.
I swear to God, me, I swear to God, I don't like that color. I don't like it.
Kwa sasa hivi yeye amekuwa zaidi ya mteja, yani she's more like a friend, like a sister to me. Kwa hiyo siku ile kuona ile hali kwanza ameingia, at least mani za hapa James, vipi za kazi, pole. And then angeniita labda nini pembeni, angeanza kunifanya nini, kuniuliza, lakini pale mbele ya watu, mbele nini, mafundi wa nguo anaanza kunifokea nini, kwa kweli sikupenda.
Easy.
Basi.
Where's Tinny? I'm not so bad about the rangi ya nje, but Fifi. Okay, bye. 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 Bye, baby. Bye, babies. Bye, babies. Oh. Fiona. Bye. Bye. Out of my way. Oh, come on, this car.
Akaniletea another drama. Namwambia Wema, you need to go to the hotel ukakae, kwa sababu alikuwa amesha mara kwanza kashaka kama siku mbili alikuwa amesha kwenye hotel mjini, and then I said like you should go somewhere different. Then nimechoose aende Sinza.
Why am I going to Sinza?
Lakini tulisema kabisa.
Ah, tulisema nini? We're not going to Sinza. How can I go in Sinza?
Wema, em drive basi twende.
Kuna hoteli nyingi.
Madam,
Listen, Martin, I mean, come on.
Okay, tatizo lako ni nini?
ngoja ngoja.
Don't just nini, just don't pressure me just because you're my manager.
Kaka meneja.
Sawa. Kuna hoteli nyingi sana ziko all over town, sijui wapi, Mbezi, sijui wherever we can go to anywhere.
Tatizo lako ni nini?
Like,
Wema, why unapenda maeneo ambayo unazoeleka na kila siku unaonekana? Why can't you go somewhere ukakaa ukatulia? Unapenda sehemu ambayo utaona kabisa fulani kaingia, Wema Sepetu yule. Try sometime hata ku live low profile life. Huwezi.
Bila shaka atakuwa amepata point ya msingi.
I say Wema Sepetu, eh? She's just Wema. Yani yeye ni Wema tu. Yani yuko hivyo, yani tu ana karakta zake ambazo inahitaji akili ya ziada kuweza kumuelewa. Anapenda mikikili kikili, Wema Sepetu kaingia sehemu fulani, nimemuona Wema, yani ndio anavyopenda yeye.
it's not like any, seriously, like any, I don't love attention.
You love attention, Wema. But
Referring to meet with you. Hope you're doing great. The main purpose of this letter is to ask you if I can get a chance to sit and talk to you. Actually, I've got a lot of things to speak to you, officially and personally. Officially, I want to sing with you a certain song which I believe you can do better than acting. And personally, I want to talk with you about something that I can't explain on paper. Please read over, please, please over, please. May you help me with this. I'm sorry for writing English because honestly, I'm not that good in Swahili. I would be glad if my request will be put into serious consideration. Yours faithfully, Agnes Simon.
She sound like Muslim.
It's Agnes.
Yeah, but it's not like music.
Yeah. Okay, how does she expect me to like give her a whole
Hold on.
she hana hajaweka namba yake. Agnes, you have not kept your number. How am I supposed?
Too bad. Agnes, if you're watching this, you should come at the office.
Yeah. True story.